Kila mtu huwaga anapenda kuvaa kupendeza. Akon ni mmoja kati ya washikaji pia ambao anapendeza, lakini kati ya vitu ambao huwaga hazingatii, yeye akiona kitu kikali kama amekipenda na ameona kuna watu wanavaa, anavaa. So alikutana na saa moja kali, ila ile saa ilikuwa ni feki na yeye hakujali, alinunua kwa dola 1,000 za Kimarekani. So kwa upande wake yeye alikuwa anaona dola 1,000 ni pesa nyingi sana kununulia saa. Kwenye pita pita zake amekutana na French Montana. French akaiona ile saa akaipenda kwa sababu ni moja kati ya saa famous na zinauzwa ghali, saa inauzwa 50,000 USD. So Akon, unajua ule unyama nini, yo umeipenda, akaitoa akampa mshikaji. So French akaona kama yo Mnyamwezi amenikubali hadi amenipa hii saa. Ila baada ya wiki 2 French akamcheki mshikaji, yo, ile saa ulionipa vipi? Ambia ile saa umenipa bwana feki. Yaani feki kivipi? Ni plastiki. Sasa Akon alikuwa anakiri kwamba yeye hakuwa na hiyo understand kwamba eti kuna kitu fulani ni original, kitu fulani yeye anaamini kwamba kitu kikiwa kikali ni kikali tu, lakini sasa ndo akaja kumsanua kwamba bwana kuna madini ambayo ilipaswa yawepo kwenye hiyo saa ambayo ni original, lakini wewe ulionunua ni copy.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo akashangaa, sasa Fresh unarudisha au vipi? Kwa sababu dola 1,000 hizo nimetoa.
Nipe.
So bure.